Karibuni tena, tunakwenda kwenye somo jingine linalosema kutunza akupacho Mungu. Wapendwa, kutunza ni kuweka salama, kutunza ni kuhudumia, kutunza ni kuzalisha. Narudia tena, kichwa cha somo kinasema kutunza akupacho Mungu, lakini kutunza ni kuweka salama, kutunza ni kuhudumia, kutunza ni kuzalisha. Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mungu alipomweka Adam katika bustani alimpa kazi mbili, kuilima bustani na kuitunza. Lakini tumeona ufafanuzi wa neno kutunza ni pamoja na kuzalisha, ili kukifanya kile unachokitunza kiwe endelevu. Tangu leo tunapaswa kujua kuwa kila anayekiri kuwa Bwana Yesu ni mwokozi wake lazima ajue kwamba amepewa kazi ya kutunza, sio bustani tena ile, hapana, lakini kutunza maisha ya kiroho ya kwake mwenyewe na ya wanaomzunguka. Wapendwa, kazi tulionayo ni kutunza maisha ya kiroho ya kwetu na ya wale wanaotuzunguka. Kwa sababu gani? Mimi nakumbuka katika Biblia tunaona habari za Kaini na Habili. Kaini anaulizwa, yuko wapi ndugu yako? Jibu alilojibu asema, kwani mimi uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Wapendwa, kwa sababu alishafanya dhambi ndio maana alijibu vile. Alijua alichokifanya. Mungu mpaka anamwambia, mbona nasikia sauti inanilia kutoka ardhini? Wapendwa, imetupasa kulinda maisha yetu ya kiroho na kulinda wanaotuzunguka, kwa sababu nuru yenu iangaze, watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ndivyo Biblia inavyosema. Yesu Kristo mwenyewe alitamka hivyo. Kumbe maisha yetu ni nuru inayoangaza. Sehemu nyingine tunaona katika nyaraka za Paulo, sisi ni barua, barua inayosomwa na kila mmoja. Wapendwa, maisha yetu yanasema zaidi kulikoni maneno yetu. Maisha yetu yanaongea zaidi kulikoni maneno yetu. Watu tunavyoishi wanatusoma zaidi kulikoni kusikia kile tunachokisema. Ndugu zangu, basi tuendelee. Tumeona maana ya kutunza. Kuna mambo matatu jumla ambayo tunatakiwa kuyapanga, kujua kinachotangulia ni kipi. Sasa kinachotangulia kwanza ni kuzalisha, kinafuata kuhudumia, halafu cha tatu ni kulinda. Wapendwa, Adamu alipokabidhiwa bustani kwanza alitakiwa kuzalisha, ndio maana aliagizwa kuilima. Wakulima siku zote wanazalisha kwa kupanda, wanapanda mbegu moja inaota 10, 20, 30. Lakini wakulima wako wakulima ambao ni wafugaji, wanafuga mbuzi, wanafuga kondoo, wanafuga kuku, lakini shabaha ni kutaka wale wanyama waongezeke. Kinachofuata ni kulihudumia shamba kwa kupalilia na kuweka mbolea ili rutuba iongezeke. Kazi ya tatu. Ndipo kinachomalizia ni kulinda shamba dhidi ya ndege na wanyama waharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ni kuzalisha kwanza, halafu kuhudumia na kulinda. Ndugu zangu, shamba tuliopewa sio bustani ya Edeni, ni maisha yetu, ni maisha yetu na maisha ya wale wanaotusikia. Kwa hiyo kazi tulionayo ni kuzalisha. Kuzalisha, wapendwa, ni sisi tuwaambie watu habari za wokovu ili waokoke, wamwamini Bwana Yesu, tumzalie wana, kwa sababu mtu akikata shauri ameokoka, huyu amezaliwa katika Kristo. Sasa akishazaliwa tunatakiwa tumhudumie. Tunapomhudumia huyu alizaliwa, maanake tunamfundisha ili kusudi akue. Wapendwa, mtoto anapozaliwa akaendelea kushikwa shingo mpaka anafika miezi 3, 4, 5, wenzake wanatambaa, yeye bado anakaa, wenzake wanakimbia, yeye ndio anajifunza kusimama. Lakini hutafurahia kuona uzazi wa namna hiyo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuzalisha. Lakini kuzalisha kwetu sisi wapendwa ni kusema neno la Mungu, ni kushuhudia, ni kuambia watu habari za Kristo. Tusikae kimya, tusikae kimya, tuwaambie watu wamwamini Bwana, wakate shauri, waache uovu. Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Na kuwahudumia wapendwa ni kusababisha waweze kukua katika wokovu. Tunamaliza na kulinda. Kulinda, tunawalinda kwa namna ya kuwafundisha. Tunawafundisha ili wajue, kwa sababu zimekuja nyakati mbaya, nyakati ambazo za upotovu, watu mafundisho manyonge yanaingia, mafundisho ambayo si kwa jinsi ya Kristo yanaingia ndani ya watu wa Mungu. Ewe tuwafundishe kilicho kweli ya Mungu. Haleluya. Wapendwa, hapo ndipo tutakapokuwa tumetimiza mambo matatu. Kwa hiyo wewe na mimi, bustani tuliopewa ni hiyo, kuifanyia mambo matatu. Tuangalie katika maandiko, Yohana 15 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda huliondoa, na kila linalozaa matunda hulisafisha, ili liongeze zaidi matunda au lizidi kuzaa. Wapendwa, kumbe Bwana Yesu anatoa mfano wa shamba. Mtu mwenye shamba la mizabibu linapozaa Anazidi kulihudumia ili liweze kuzaa matunda. Lakini lile lisilozaa matunda huliondoa. Wapendwa, manake nini? Manake mimi na wewe kama hatuna matunda, kama hatumzalii Mungu wana kwa kupitia shuhuda, kwa kupitia mafundisho, kusababisha watu waongezeke katika kumwamini Bwana Yesu, kwa hiyo itakuwa ni matawi yasiyofaa. Sasa unaonaje kama wewe ni tawi lisilofaa? Kukatwa maana yake hufai kuishi. Oh, Bwana atusaidie sana. Hufai kuishi. Neno hili alisema Bwana Yesu kutuambia sisi wafuasi wake wote, kwani ndio tuliokabidhiwa hiyo bustani. Anaendelea kusema katika Yohana 15 mstari wa 5, anasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Oh, Bwana atusaidie sana. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Wapendwa, mtu unapoacha kujiconnect, kujiunganisha kwenye shina ambalo ni Bwana Yesu, kwa hiyo huwezi kuwa supplied, huwezi kupata chakula kinachotoka ndani ya ardhi ili kuunonesha ule mti. Kwa hiyo tawi lako litanyauka, na kama likinyauka linatakiwa likatwe, litupe. Kuunganishwa ni vipi wapendwa? Kuunganishwa ni hali ya kuendelea kumtegemea Mungu na kumtafuta na kujifunza, tukue, tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi, tuendelee kusimama ndani ya Yesu. Ina maana hapo ndipo tunazidi kuwa matawi. Wapendwa, kama huna tabia ya kujifunza, kama huna tabia ya kusoma neno, kama huna tabia ya kuomba, huna tabia ya kudumu katika hali hiyo, jua kabisa wewe ni tawi ambalo tayari limeshanyauka, linatakiwa likatwe, na likikatwa linatupwa na kuteketezwa motoni. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tukumbushane mambo haya. Mimi ninapofika mahali hapo mpaka nafika kupata uchungu na huruma kuona kwamba watu wengine tunaposema kama hawaelewi, lakini nafurahi kwamba kuna baadhi wamenielewa. Wapendwa, wokovu wetu sio kupiga mapambio tu, wala sio kufunga na kuomba tu, wala sio kufanya mikesha tu, lakini ni pamoja na kuambia watu habari njema za wokovu, na huku ndio kuna kumzalia Mungu wetu matunda. Mimi najua kwa sababu Bwana sehemu nyingine amesema watenda kazi ni wachache na mavuno ni mengi. Watenda kazi ni wachache na mavuno ni mengi. Lakini hebu ombeni ili Bwana apeleke watenda kazi. Wapendwa, kazi tulionayo ni kufunga na kuomba ili Bwana apeleke watendakazi. Wapendwa, tunapofunga na kuomba ili Bwana apeleke watendakazi, anaanzia kwako na kwangu tunaofanya hivi. Anaanzia kwako na kwangu. Ndio maana sipendi kuona watu, kuna watu wengine utakuta ndani ya makanisa anamwendea mchungaji, anamwambia mchungaji, mimi siku nyingi sijahubiri, siku nyingi hujanipa madhabahu, hebu nipe madhabahu wiki hii na mimi nihubiri. Wapendwa, watu tunaogopa madhabahu, sio kitu cha kusogelea sogelea ovyo. Wewe unasema umekaa muda mrefu hujahubiri, lakini unachotakiwa sio kuomba madhabahu, unatakiwa kufunga na kuomba ili Bwana apeleke watendakazi. Na kama ni kupeleka, ataanzia kwako na kuanzia kwangu mimi ambaye nimeomba, ataanzia kwako na kwangu. Wapendwa, hilo ni agizo kuu la Bwana Yesu. Kuhudumia shamba ni kuwafundisha watu na kuwafundisha watu, kuwaimarisha watu kukulia wokovu. Ndugu zangu, waraka wa Paulo kwa Timotheo sura 4 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema hivi: maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunahimizwa mambo yale matatu: kulinda, kuzalisha, kuhudumia na kulinda. Wapendwa, somo hili, andiko hili nalosoma hapa, Timotheo wa pili sura 4, hili linaonyesha kwa habari ya kulinda. Hapa anaposema nao watajiepusha wasisikie kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Wapendwa, ziko hadithi za uongo ambazo zinakuja kwa jinsi ya Kristo. Kama huna hekima ya Mungu huwezi kuzigundua, lakini sisi ambao tumejaliwa kuzijua, basi tufanye kuwalinda hawa watu kwa kuwafundisha, kwa kuwaelekeza. Ziko njia mbili tu zinazoweza kuongeza mavuno kwa kufikisha habari njema. Injili ya Mathayo sura 9 mstari wa 17 18, Biblia inasema hivi: ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ndicho nilichokuwa kuzungumza hapa. Mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Sasa ili kuongeza uzalishaji, omba ili Bwana apeleke watendakazi. Kwa hiyo tunapoomba ili Bwana apeleke watendakazi shambani, huo ndio wajibu wa kila Mkristo. Kazi ya pili ni kushuhudia na kuwaleta watu kwa Bwana. Huku nako ni kuzaa matunda. Ndugu zangu, Injili ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 24 panasema hivi: basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto ukigeuka geuka huko na huko, kulinda njia ya mti wa uzima. Wapendwa, nikifika hapa naogopa. Nikifika hapa naogopa kwa watu ambao wamejisahau. Nafika hapa naogopa kwa watu ambao hawana juhudi. Nafika mahali hapa naogopa kwa watu ambao hawataki kushuhudia wala hawataki kuendelea kutafuta kuyajua mambo mengi kwa ajili ya Kristo. Anasema atafika mahali hapa katika kitabu cha tunaona alifika mahali akamfukuza Adam kuondoka ndani ya bustani. Waliondoka wote. Lakini sio hivyo tu, akaweka makerubi, askari, malaika walinzi kwa ajili ya kulinda mti wa uzima. Kwa sababu angekula mti wa uzima, ina maana ukombozi usingekuwepo, kwa sababu kungekuwa hakuna kufa. Wapendwa, ukombozi umekuja baada ya kuwepo kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, ni muhimu sana tujue kwamba upo umuhimu wa sisi kuwa watunzaji, lakini upo umuhimu wa sisi kuwa wazalishaji. Kwa hiyo mambo matatu yale tusiyasahau katika somo letu ambayo ni ya muhimu: kuzalisha, kuhudumia na kutunza. Hiyo ni kazi ambayo kila Mkristo anatakiwa kuifanya. Hebu tusome andiko hili tunapoelekea kumaliza somo letu. Injili ya Yohana 15 mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Anasemaje? Hebu tusikilize. Anasema mtu asipokaa ndani yangu, Yesu huyo, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Maanake ukishatoka kwenye shina ni tawi, unanyauka. Watu hukusanya hayo matawi yaliyonyauka na kuyatupa katika moto na kuyateketeza. Wapendwa, haya matawi yaliyonyauka ni watu ambao hawakutaka kusimama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wameanguka. Wanapoanguka maanake wamejitoa kwenye connection ya Yesu. Hao tayari ni miti, matawi yaliyonyauka. Yatakusanywa yatupwe jehanamu, yatakusanywa yatupwe ndani ya moto, yakatupwe. Wapendwa, Yesu Kristo anaposema mwenyewe, haya maandiko yameandikwa kwa rangi ya kijani na rangi nyekundu katika vitabu vya Biblia ya Kiingereza. Hili ni kuonyesha ni maneno ya Yesu mwenyewe anapozungumza, sio hadithi. Wapendwa, hebu tufumbuke macho ndugu zangu. Mathayo sura 9 mstari wa kwanza na wa pili. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kulitupa, lakini lile lizaalo hulisafisha ili liendelee. Oh, namaliza somo hili wapendwa. Dunia hii inayokaliwa na watu ndio bustani, wanadamu ndio mimea ndani ya bustani. Watunzaji na walindaji ni mimi na wewe. Tusipofanya wajibu wetu, sikiliza, tusipofanya wajibu wetu tutakatwa na kutupwa na kunyauka, hatimaye kuchoma moto. Hey, wapendwa, hatimaye kuchoma moto, kwa kuwa Adam na Hawa hawakufanya wajibu wao, nao walifukuzwa bustanini. Vivyo hivyo nasi tusipofanya wajibu wetu tutafukuzwa. Wapendwa, hebu tuombe kwa sala ya toba. Kama upo mahali hapo unapoangalia video hii na umesikia fundisho hili, hebu leo hii ondoka katika hali hiyo ili uwe tawi lilokaa penye shina. Tuombe, fuata maneno haya. Yesu Kristo, nasema Yesu Kristo, nakuja mbele zako, unanifahamu Baba, unisamehe dhambi zangu zote, nimekutenda dhambi, unihurumie. Kuanzia leo nikawe tawi lizaalo matunda, ili kwamba uzidi kunisafisha nikazae zaidi. Asante kwa ajili ya fundisho hili ambalo nimejifunza hii leo, ambayo imekuwa kama mbegu ndani ya maisha yangu. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, ili siku ile utakapokuja kulichukua kanisa lako, nami nikakulaki mawinguni. Asante Yesu kwa kunikubali. Asante Yesu kwa kunipokea. Katika jina la Yesu, amina. Barikiwe sana.